Safe. This is Voice Mtaani, and today, as you can see, we're in Kiambu town, and let's see how this goes. Keep it locked. Sasa unaitwaje?
Poa poa. Naitwa Victor.
Sasa leo tunataka kujua kwa opinion yako ya Wajackoyah venye anasema anataka kulegalize weed. Wewe unaona inaweza ama haiwezi?
Mi kwangu naona haiwezi.
Kwa nini?
Juu saa mi siwezi sema bangi ni poa. Unaona? Juu mi kwangu huwa situmii. Unaona? But unaona ukiangalia mtu hutumia bangi anaweza sema huyu jamaa ako sawa. Unaona? But
Lakini unajua yeye anaisema itatusaidia kutoka kwa madeni.
unajua hiyo ni kusema.
Wewe uamini bangi itatutoa kwa madeni?
Unajua ni kaa saa hii bangi, unajua saa bangi hata italetea serikali faida, si ndio? Kwa hivyo mtu kaa mimi hawezi niletea faida. But hii bangi bado utapata saa kila mtu ako na freedom ya kunini. Si unapatanga kaa Kenya tuja kubarishwa na kunini.
Ni illegal bado.
Saa ukipatikana unashikwa, si ndio?
Ukipatikana nayo unashikwa.
Kwa hivyo ni kuonyeshana hii kitu mpaka saa hii wanafaa bati wape hiyo watu hiyo freedom, si ndio? Kaa itakuja isaidie watu ama wanaona ikiwa poa, wanafaa basi wape watu freedom, hiyo freedom ya kunini.
Mambo Kevo, uko aje?
Poa sana. Kwa fiti.
Sasa hii story ya Wajackoyah anataka kufanya bangi ikuwe legal unaionaje?
Ah, hiyo ni fomu.
Wewe unaona ikuwe legal kabisa?
Juu kitu moja. In worldwide, kitu kama kaya, yani kwa kante zenye wanga ziko illegal, hiyo kitu unakuanga iko na fomu, juu wanga iko na do. Alafu unaona kaa saa hii. Saa ule ameacha kama tuko na mabilioni ngapi za madeni.
Za madeni.
Saa kama ni Wajackoyah, saa hii tungekuwa na madeni, tungekuwa na mado kwa pesa zingekuwa kwa mfuko.
Kwa pesa.
Saa hii hatungekuwa na ma stress. Saa kitu kaa hiyo ni kitu yanaonyesha kaa ni kitu tunakuza. Sisi tunatumia, ni kitu tunakuza outside the country.
Tunauza.
Kitu tucheki kama saa hii unga ugali inatoka how much?
Uko ma 150 200.
Saa hii ni waro, saa hii ni roabe. Unga chapo inatoka 280. Saa tuangalie ile wakati Moi alikuanga. Unga ugali ilikuwa inatoka 75 2 kg. Ugali ya chapo ilikuwa inatoka so moja. Saa hebu reference wakati ile Kibaki, saa zile Kibaki alikuwa uhai na saa hii alikuwa Ulezo.
Sasa ni double.
Tuangalie na hii form wa Ulezo saa hii yako, si ndio? Tukataa hii ni mashida ziko. Lakini kama hii mmea inaweza toka kitu kama hii mmea hata tunaikuza tunaiuza nje ya country. Saa hiyo ina shida. Lakini hatusemi ati hawajakuwa wamekuja kusema ati Wakenya watumie.
Yeye amesema ikuzwe iuzwe.
Hapana. Amesema ikuzwe tuiuze. Sasa tukiuza si tutapata mapesa. Sasa nini ingine?
Ni ukweli. Hapo wenyewe hapo uko na point.
Si ndio?
Wajackoyah nampenda sana.
Kwa hivyo na Wajackoyah anasema akiingia yeye anataka
Atanyonga. Akunyongea hapa tu mbele ya watu kwa kuiba pesa ya watu. Kwa hivyo mimi kile kitu ningesema
hii serikali yenye iko sasa imekuumiza.
sana,
Na unataka Wajackoyah akiingia, unajua amesema anataka bangi ikuwe legal.
kwanza ile kitu ninatambua Wajackoyah ona ndina kapianga haha ko ndinako, unaona, akuje tulipe hii deni ya Kenya. China tuwamalizane na wao tena.
Tumalizane nao.
Ile bangi Wajackoyah ametuambia kitu kizuri sana, si ati nitakuja nikujage ninauza hapa, ni serikali itakuwa inakuja kwangu inabuy. Kwa hiyo mimi nikiweza kuweka bangi yangu fertilizer ikue shash, ile shash sasa serikali itaninunulia vizuri sana.
Unafaidika.
Kwa hivyo sitaki Ruto, nilikuwa napenda Ruto pale mbeleni, sikuwa natambua ati kukaa na shosho akienda pale State House. Tungependa kijana, lakini hatujaona kijana ati kukaa na hawa wasiende huko. Sasa kama Wajackoyah hata saizi yako hapa hapa saizi, nafikiria hata naweza hata furahia sana kumuona tukirudishia na yeye akiniambia ati kwamba deni ya Kenya italipwa.
Itaisha.
Na kama saizi sasa ule mwingine atakuja kuingia, si Uhuru ameenda na hiyo pesa yote. Sasa akienda kwake Si amefunika uko na hizo pesa? Kwa hiyo sisi tutakuwa na shida always miaka yote.
Watoto wako watalipa hiyo deni bado.
Nalilia huyu mtoto, nalilia huyu kijana sana.
Eh.
Mimi wacha nikuwe shida nikufe akitoka. Lakini Wajackoyah wakuje
Tupande bangi tuuze.
kama ni wewe ni Waiguru ulikula pesa ya vijana, si tunakunyongea hapa tu, kukunyonga live mbele ya watu
Juu kula pesa ya watu.
na corruption tutamaliza. Kwa hivyo Wajackoyah kuja na pali popote yako. Unajua mimi hata nikijua nitaenda kulala kwake hapo nje,
Umuone umshukuru.
hata asinipea kitu, nikuje na njaa yangu, lakini yakuje. Furthermore tulipe deni ya Kenya, unga irudi chini.
Uchumi irudi chini. Ni aje wase, we are still in Kiambu Market tukitaka kujua venye opinion za watu about Wajackoyah akilegalize weed, venye economy itapanda and all. So sahii tuko na our dear mama hapa, wacha tusikie kenye atasema. Sasa kwa majina unaitwaje?
Poa. Kwa majina mi naitwa Martha Wangari Waite. Mi ni mkaaji wa Kiambu Township na mimi ni mbiashara wa Kiambu Market.
Sawa sawa. So leo tu kama sisi watu wa Voice Mtaani wa Itugi TV tunataka kujua hivi venye Wajackoyah amesema akiingia bangi itakuwa legal. Wewe opinion yako kwa hiyo mambo ni gani?
Mimi naweza sema upande ya bangi hatuwezi tukaelewana kwa sababu tumeona watoto wetu na watu wa nini wenye watoto wenye wako huku mtaani tunaonanga wanavuta bangi na maisha yao haikuwagi vile. Sasa bangi aweke kando.
Na unajua yeye anakuja akisema ati apande iuzwe ndio tumalize deni, but wewe maoni yako unaona watu wataitumia bado?
Bangi atuambie atuletee mbegu tupande mahindi, lakini sio mambo ya bangi.
Majina ni Patrick Buru Njuguna, ni chairman wa soko hii ya Kiambu.
Aha.
Wajackoyah tuseme ni mzee, ako na maono mazuri, ni Mkenya, anafikiria vile tunaweza kupata pesa haraka haraka, Kenya ipige hatua, lakini hiyo maneno ya kusema kulegalize bangi si vizuri sana, juu tunaangalia generation wetu. Tukisema ati tumelegalize watu wata misuse.
Oh, hakuna hiyo discipline ya ati mtu sasa atajikaza aseme atapanda atatumia.
Hawezi kujidiscipline.
Eh.
Lakini kama ni wengine unajua sasa wamekuwa kama wamejua hiyo bangi ni legal. Ni kama sigara tu venye watu wanajua sigara ni legal, sasa watu watumii. Lakini juu hii ni mara ya kwanza, sasa watu wata misuse.
Oh.
Mama County, sasa hiyo ndio mama watu wa soko hapa kuniita for as long as najua niko hapa kwa shop, kwa soko tumejuana na wao. Yani imekuwa niko free na wao, they can yani wanaweza kuniambia mashida zao as mama.
Address you as Mama County. Oh.
Sasa hiyo ikaingia Mama County.
Mama County.
Hata mimi nilijipata tu ananiita hivyo. Sasa ile shida kubwa, nianzie na shida ama nianzie na ya Wajackoyah?
Wajackoyah venye amesema akiingia.
Wajackoyah venye amesema, in the real sense he has a point. The problem is Kenya anatuambia about it is it's illegal. Naona inaweza haribu watoto wetu, inaweza fanya mambo zingine. Hiyo for one ako na point, lakini side ile ingine inaweza haribu watoto na bado imekuwa ikisusumbua tu hiyo bangi.
So unaona venye yeye anasema ati ni serikali itakujia, unaona hapo kuna venye
Bangi yani kuwa it's legalized.
Ati kuwe legalized ndio.
Inaweza legalized, get legalized, lakini sijui venye wanaweza itrace ikuwe tu yenye imetoka kama ni ya kutengeneza dawa, it's direct to the market and it's hard. Unaona?
Yeah.
Sasa mi naweza sema tu hiyo he has a point, but kwanza bado hatujafika hapo, yani watu hawajakomaa kufika kukuwa self controlled, wasitumie hiyo kitu, yani walime na wasitumie.
Kuko hiyo discipline.
Umepata?
Majina naitwa Elizabeth Bula Ngushu. Mimi ni mfanyikazi katika soko hii ya Kiambu, yaani tunaitanga soko ya Kateri.
Leo tunauliza hivi venye Wajackoyah alisema akikuwa president anafanya bangi kuwe legal.
Bangi.
Wewe unaona aje?
Bangi kwangu, mi bangi hapana.
Lakini unajua anasema itakuwa legal ndio tuuze tutoke kwa madeni.
Hata kama ni kuuza bangi, na unajua bangi penye inakuwa na madhara mingi. Sasa tuseme kama watu wenye wako prison wengi, Kamiti, wapi, wote ni bangi. Wengi wao ni wale wameshikwa na bangi. Kama ingekuwa kitu mzuri, serikali haingekuwa inashika watu. Juu bangi ukikunywa lazima ukuwe mwenda wazimu. Tuseme kama umekunywa bangi huwezi fanya kitu, juu itakuwa inakuonyesha mambo makuu makuu, lakini hakuna hiyo mambo. Kwa hivyo tuseme hata yeye alikuwa amekunywa ndio aone hivyo.
Yeye anasema hajaivuta. Amesema akiingia ati ndio atavuta yake ya kwanza.
Huwezi sema uzuri wa kitu kama hujatumia. Lazima asibuye mvua imemnyea. Kwa hivyo kwake imemnyea pengine.